Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa muda mwezi mmoja kwa wakala majengo nchini TBA kuhakikisha wanamaliza ujenzi wa jengo la utawala manispaa ya Ubungo. Hatua imekuja baada ya mkandarasi huyo kutokamilisha mradi huo licha ya kupewa muda wa ziada. Taarifa zaidi na Mary Masali.
Siku ya tatu ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatoa agizo kwa wakala wa majengo nchini TBA.
Kwa mujibu wa mkataba walitakiwa wakamilishe mwezi wa 12 mwaka jana. Wameshindwa kutekeleza. Wakaomba waongezewe muda, wakapewa miezi 6. Wameshindwa kutekeleza. Hatuwezi kukabidhi miradi ambayo haitekelezwi kwa wakati. Mradi huu sitaukabidhi kwa Chama cha Mapinduzi, na nampa muda usiozidi mwezi mmoja kuanzia leo. Tarehe 30 mwezi ujao, kama hajakamilisha mkandarasi, tunamkamata kwa kuhujumu shughuli za maendeleo.
Nini hasa sababu ya kuchelewa kukamilika kwa mradi huo?
Tumeshafanya jitihada kadhaa za kuzungumza nao na kuona tatizo liko wapi na kupata ahadi hizo kwamba mradi ule utakamilika kwa wakati. Changamoto kubwa iliyoko pale ni mkandarasi ambaye amepewa ule mradi.
Kwa sababu mpaka sasa hivi sina certificate mezani kwangu. Certificate zote walizo produce tumewalipa baada ya kujiridhisha na kazi iliyofanyika. Kwa hiyo kazi kubwa iko kwake, kwa TBA.
Ujenzi wa barabara za mitaa nao haukuwekwa kando.
Ni kuhakikisha wilaya ya Ubungo inapata barabara za lami mitaani. Chama kupitia ngazi ya wilaya kilipita na mwenyekiti wetu na katibu wetu na kamati ya siasa, kimefanya ziara kikaona wilaya ya Ubungo haina barabara za lami mtaani kama ilivyo wilaya zingine ikiwemo na Makumbusho.
Miradi iliyotembelewa ni pamoja na kuona kazi za wajasiriamali waliopewa mikopo na halmashauri, daraja la Kibamba, barabara ya njia 8 ya Kimara Kibaha, stendi ya kisasa ya mabasi ya Mbezi, kituo cha afya Kimara, ujenzi wa mtambo wa kusambaza maji wa Ruvu Juu na tanki la kuhifadhia maji la Kibamba, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 200 zimetumika kutekeleza miradi hiyo katika jimbo la Kibamba. Mary Masali, TBC, Dar es Salaam.
Shukran sana Mary Masali kwa taarifa hiyo ambayo umeweza kutupatia.
Na mimi ni Stanley Ganzel. Tunaanzia Kigoma. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amemwagiza uongozi wa wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma kutafuta eneo jipya kubwa lenye hadhi ya kujengwa soko la kimataifa badala ya eneo linapojengwa sasa soko la kimkakati la kimataifa la Mnanila lililoko katika mpaka wa Burundi na Tanzania. Dr. Mpango amesema hayo hajaridhishwa na ubora wa ujenzi wa soko hilo ambalo linatarajiwa kuwa la kimataifa kutokana na kujengwa katika eneo dogo na ujenzi wake uko chini ya kiwango ikilinganishwa na kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kilichotumika kujenga miundombinu ya mradi huo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Anosta Nyamoga wamesema watashughulikia kwa haraka dosari zilizobainika katika ujenzi wa soko hilo, na hapo Mnanila watatafuta eneo jipya kwa ajili ya ujenzi wa soko kubwa la kimataifa kwa haraka zaidi.
Mnachaguaje kasema pale soko la kimataifa? Na kweli watatucheka. Kwa wewe mkurugenzi wa halmashauri, fikirieni namna ya matumizi bora ya eneo hili ambalo tayari limejengwa, lakini tafuteni eneo lingine, na kwenye bajeti yenu sasa muwe na grand plan, mpango mkubwa.
Nafasi hapo nyuma ambayo inatarajiwa kujenga jengo la ghorofa, tunafikiria kama tunaweza kufanya storage space juu zaidi kama ambavyo wanaweza kutushauri engineers.
Letu linaanzia jijini Dar es Salaam ambako waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mussa Azzan Zungu amesema uboreshwaji wa miundombinu ya barabara katika maeneo ya kibiashara kunaleta tija katika kukuza uchumi wa taifa, hivyo wananchi wanapaswa kuitunza. Waziri Zungu amesema hayo wakati alipofanya ziara katika barabara ya mtaa wa Grey na Likoma Kariakoo jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kukagua mazingira katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na kuwaasa wananchi wa maeneo hayo kuendelea kulinda mazingira.
Hili ni eneo la kibiashara, likipendeza, likiwa na miundombinu mizuri, thamani za nyumba zinakwenda juu, lakini wateja kutoka nchi mbalimbali watakuja kufanya biashara zao katika maeneo haya. Tuzitunze hizi barabara. Kama alivyouliza mwenyekiti wa mtaa, hapa tunaweka super level. Super level ni maana barabara italala upande mmoja, kushusha maji kwa mfereji wa upande mmoja. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona mpaka uweke kipimo maalum cha kuona kwa ile super level sasa inashusha maji ya mvua ambayo yatakiwa yanakusanywa na kupelekwa kwenye sehemu inayohusika.
Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Profesa Sifuni Mchome ameshauri kuwepo na ushirikiano kati ya mamlaka na taasisi za masuala ya sheria, ustawi wa jamii na vyombo vya ulinzi na usalama kusaidia watoto wanaokumbwa na vitendo vya ukatili na unyanyasaji. Profesa Mchome ameyasema hayo mara baada ya kufungua kikao cha uundaji wa kamati ya uratibu wa huduma za msaada wa kisheria mkoani Njombe na kusema pia wanajamii wana wajibu wa kuhakikisha matukio hayo yanaishia kwa kutoa ushirikiano kwa watendaji wa vyombo hivyo. Mkoa wa Njombe una vituo 6 vya kutolea huduma vya msaada wa kisheria ambapo jumla ya watu 8369 wamepata msaada wa kisheria kuanzia Julai 2019 hadi Juni 2020. Na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya amewaagiza wakuu wa vyuo vyote vya kilimo vya serikali na vya binafsi kuzingatia ufundishaji wa mitaala mipya iliyoboreshwa ambayo kiutaratibu imeanza kutumika tangu mwaka 2019. Katika kikao chake na wakuu wa vyuo 29 vya kilimo vya serikali na vya binafsi, Katibu Mkuu Wizara hiyo Gerald Kusaya ameonya juu ya vyuo vitakavyoendelea kufundisha nje ya utaratibu wa mtaala wa wizara vitachukuliwa hatua.
Hapa nchini timu ya Namungo FC imekuwa timu ya kwanza kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini na baada ya kuiondoa timu ya Alliance FC ya jijini Mwanza. Namungo FC imeshinda mchezo wa robo fainali uliokutanisha timu hizo kwenye kwa bao 2-1 kwenye uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi. Mshambuliaji hatari wa Namungo FC Bigirimana Blaise alitangulia kufunga kwenye dakika 41 mchezo huo na George Adam akafunga goli la pili kwenye dakika 82 ya mtanange huo. Hii ni mara ya kwanza kwa Namungo kutinga hatua hiyo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini tangu ipande daraja msimu uliopita na kucheza ligi kuu Tanzania bara. Sasa Namungo inasubiri mshindi baina ya Sahare All Stars ya Tanga na Ndanda Wanakuchi itakayochezwa kesho kwenye uwanja Mkwakwani jijini Tanga. Leo sasa hivi mechi ya Yanga na Mwadui inaelekea ukingoni, Yanga akiwa anaongoza bao 2-1 dakika ya 93. Bado sekunde tu hapa mechi iweze kumalizika. Awesu Awesu alitangulia kuifungia Kagera Sugar goli mapema kabisa, baadaye Yanga akasawazisha kwenye kipindi cha pili kupitia kwa David Moringa na baadaye Deus Kaseke akapigilia msumari wa pili ambao unaweza kuipeleka Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Alifunga goli hilo Deus Kaseke kwa njia ya penalty baada ya Moringa kuangushwa na mlinzi wa timu ya Kagera Sugar. Kwa hiyo kama Yanga watashinda mechi hii, watasubiri mshindi baina ya Simba na Azam, mechi ambayo itachezwa kesho saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, walizokutana naye katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini, ambapo bingwa mashindano hayo anayewakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Na leo ni kuanzisha kwa michuano mipya ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake. Michuano hiyo itaanza mwaka 2021 na CAF itatangaza baadaye mfumo itakayoendesha michuano hiyo. Turejee hapa nchini. Timu ya
Na mtazamaji ambao unaendelea kututumia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na kubwa ambalo tunalijadili hii leo, una maoni gani juu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika eneo lako?